Government and the need.
Now, panic has gripped residents of Athi River, Mavoko in Machakos County over alleged police harassment, intimidation and looming forceful eviction in the ongoing land regulation. Devastated locals say the ongoing regularization process of legally settling them in the 1,200-acre piece of land has been hijacked by rogue brokers who are now using uniformed, masked and armed police officers to terrorize them. Kenya Commercial Bank embarked on a legally settling the land occupants last year in November, with members required to pay for their parcels of land in installments for a period of up to 3 years. However, the ongoing process has now been marred with intimidation that locals say is being caused by rogue unknown brokers.
Tulifika hapa saa 4, tumepata askari wamezingira hapa kila mahali. Ati shida tunaambiwa kuna plot hapa hatujalipa. Wamekuja wamevunja gate, wanatufurusha, hakuna court order. Wenye walikuwa wamekuja hapa hawana badge yoyote, hawana uniform yoyote. Watu wanasema ni wa KCB na wa KCB wamekuwa kutengeneza kila wakati. Tunabishania mambo ya shamba, wanasema shamba hatujalipa. Ile pesa wanataka tulipe ndio wameweka ikiwa juu sana. So tukijaribu kuongea, hata mjengo wenyewe haiwezi endelea hapa. Watu wakianza mjengo kujenga mjengo wanaendeleza hapa, askari wao wametumwa, wamekuja wanafurusha watu, wanabeba mpaka vyombo za watu zenye wanafanyia kazi.
Mimi nikikumbuka venye tulifanya sensitization la shamba, tulikubaliana tulipe shamba. Mwenye hapa hajasema alipi. Mwenye hapa ameonyesha venye amejaribu kuwalipa kulingana na vile uchumi uko. Wao wenyewe hawataki kumsikiza.
Tumechoka na kuongozwa na broker. Tuko na uwezo sisi wana Mavoko kusimamia hii shamba na tulipe KCB kama ni kulipa KCB. But wala mikora wako hapa wataka kusikia mtu anaassociatiwa na serikali, wanasema atendeni mkapewa shamba na Kindiki. Kindiki alitupea shamba mbele ya wananchi, mbele ya media. So sisi hatuna wasiwasi, tulipewa shamba na Mheshimiwa Naibu Rais.